Bwana, mambo vipi? Mambo ni aje mwanafamilia wa Together Online? Ni wakati mwingine tena tumekutana tuzungumze kuhusiana na hiki ambacho kinaendelea huko kwenye mitandao ya kijamii. Bwana, tuko hapa bado na mwanadada Tanasha Donna Oketch. Wa wa wa. Nimetoka kuletea bwana video fulani hivi ambayo Tanasha alikuwa kwenye gari yake na sasa hivi hapa bwana yupo katika kimonekano fulani hivi. Aisee, Tanasha ni mzuri jamani. Tuacheni utani, Tanasha ni mzuri jamani. Tanasha ni mzuri mzuri jamani. Narudia tena, Tanasha ni mzuri. Unaweza kumuona hapo jinsi ambavyo Tanasha amependeza. Ya, umeona hapo jinsi ambavyo Tanasha kapendeza na amependeza kweli kweli. Katika kimuonekano fulani hivi cha kibabe sana. Cha kisanii, unaona bwana, cha kisanii. Naonesha bwana sio kwamba eti yeye anapenda tu kuvaa zile gauni kubwa kubwa na nini. Si kama nilivyokuambia kwamba mara moja moja pia anachanganya, pia anapiga hizi za kimamton. So hapo unaweza kumuona Tanasha Donna Oketch katika kimuonekano fulani vya amazing kweli kweli, amewaka mtoto wa watu. Hii ni white and nini? Rangi gani hii ya juu jamani? Sijui rangi gani hii. Lakini ndio hivyo, kimkoba chake brand kiko hapo. Muonekano fulani amazing, grasses zimetulia, ziko mahali pake. Top hicho unaweza ukakiona jinsi ambavyo kilivyo, kiko safi, kimkoti cha juu hicho. So yeah, mrembo fulani hivi ambaye kiukweli hachoki kumtazama. Watu wanasema kwamba Diamond Platnumz alifeli wapi jamani kuoa hiki chuma. Alifeli wapi jamani Diamond Platnumz kuoa hiki chuma. Watu wana laumu sana bwana, wanamlaumu sana Simba la Masimba na kuona ni mwamba ambaye alikosea sana kutomuoa Tanasha Donna Oketch, lakini huwezi ukajua ya ndani. Huwezi ukajua ya ndani. Wanasema kwamba nyumba zina siri nyingi bwana. Unaweza kumuona hapo anapendeza, kimuonekano chake, kishape chake hicho, kijisajali kidogo kilitumika. Unaona bwana, kimuonekano fulani hivi kizuri, amependeza, amewaka, ukadhania kwamba bwana huyu ni wife material, lakini kumbe vya ndani vinakataa, vya ndani vinagoma. Kuna vitu vya ndani ambavyo havielezeki, vinashindwa kuweka wazi. Hivyo ndivyo vinavyokataliwa, vinavyokataa, vinavyofanya Diamond Platnumz bwana akashindwa kumoa. Huwezi ukajua, mambo ni mengi kweli kweli, mpaka ukamwona mtu anawekwa ndani, basi jua kuna vitu vingi ambavyo vimeweza kuzingatiwa. Hapa akaja akasema
Tanasha, she's so beautiful. Yakaja akasema forever beautiful. Yakaja akasema kwamba yes, our Kenyan queen, our queen Tanasha Donna Oketch forever, my favorite mama NJ queen. Yakaja akasema still so hot, so sexy as always. Yakaja akasema kwamba our own Kenyan beautiful. Mwingine akaja akasema we love you Tanasha Donna Oketch. Yakaja akasema pia kwamba she is so beautiful, wacha kabisa, sina tu uwezo. Manake angefanyaje huyo? Yakaja akasema she is so cute our queen. Kasa kwamba spendi how Diamond Platnumz is treating you. Anasema kwamba hawezi penda mtoto akakuchukia mama. It's hard to believe. So hii hapa naamini Diamond Platnumz anamchukia Tanasha. Yakaja akasema kwamba MNJ tunakupenda sana mashallah. Yakaja akasema cool Donna, kwa sababu kwamba so lovely. Yakaja akasema kwamba Zuchu kiukweli kwako Tanasha Donna Oketch hawezi fika. Watu wanamwambia Tanasha ni mzuri kweli kweli. Huyo mwingine pia akaja akasema kwamba Tanasha Donna Oketch you are so gorgeous Donna. Yakaja akasema you look great Tanasha, kwa sababu kwamba mama Nasibu J mbegu safi. Yakaja akasema mama NJ Donna kama Donna the boss lady. Yakaja akasema amazing Donna, kwa sababu kwamba mke halali wa Simba la Masimba. Yakaja akasema kwamba yeah, we love you so much Tanasha Donna Oketch. Hapa huyu akaja akasema pia kwamba anasemaje huyo? Anasema kwamba Tanasha Donna Oketch you are so beautiful mama. Huyu akaja akasema extra gorgeous. Extra gorgeous. Akaja akasema pia kwamba so gorgeous. Akasema kwamba she is too pretty. Akasema kwamba I love you Tanasha Donna Oketch. Mwingine pia akaja akasema kwamba I love you Tanasha, we missed you so much. Yakaja akasema pia kwamba Tanasha Donna Oketch we miss you our queen. Yakaja akasema kwamba nice, kwa sababu kwamba tume okay, kumbe hiki ni Kifaransa. Okay, sawa. Mwingine pia akaja akasema kwamba we love you Tanasha Donna Oketch so much.
Yakaja akasema kwamba the decision maker Tanasha Donna Oketch. Yakaja akasema kwamba miss you girl, sasa kwamba tunasubiria nyimbo zako. Yakaja akasema so cute mama NJ. Oh, yakaja akasema kwamba oh, we love you Tanasha Donna Oketch. So yeah, watu hapo unaona wanasema wanasubiria wamemiss na wanasubiria nyimbo. Yakaja akasema kwamba can't wait for my baddest vocalist. Yakaja akasema kwamba can't wait kwa sababu kwamba I miss you, inshallah ikawe heri. Yakaja akasema kwamba anasemaje huyo? Akasema kwamba pretty face with beautiful lips. Yakaja akasema pia kwamba Tanasha Donna Oketch, I love you, you're so gorgeous, beautiful to me. Yakaja akasema kwamba always cute, akasema kwamba karembo kenyewe. Tanasha Donna Oketch maskini mpole. Na yeye akaja akasema pia kwamba Tanasha Donna Oketch, you look so amazing. Naona bwana, hao ni watu. Yakaja akasema baby dolly. Yakaja akasema Donna anampenda sana huyu dada, kisura chake tu kinaniacha mimi hoi. Yakaja akasema look beautiful but work on your lips. Yakaja akasema pia kwamba stunning queen, our stunning queen. Kwa kwamba tabasamu lake ndo kitu ambacho nakipenda kukiona kutoka kwake. Her smile is what I would like to see. Yakaja akasema kwamba she is so pretty, kamtagi pale Tanasha Donna Oketch kwa sababu kwamba mama NJ unaonekana kama una miaka 15 vile. Yakaja akasema kwamba so sweet. Watu wanasema mama NJ anaonekana kama ndo kwanza na miaka 15. Okay. Yakaja akasema pia kwamba you are a beautiful young lady. Hasa kwamba lakini ushauri wangu ni kwamba jaribu kumpitisha mtoto wako katika njia zimpendezazo Mwenyezi Mungu.